Kutoka sura ile ya kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 21. Kutoka sura ya 10 mstari 21. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase-papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata upato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Lakini Bwana akafanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Musa akasema, umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema limebaki pigo moja. Kwa sauti sema liko pigo moja limebaki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa katika mapambano na mapigo mazito ya kujikwamua kutoka kwenye mikono ya kifarao. Waebrania ambao waliishi kwenye maisha ya mateso, maisha ya utumwa, miaka ya kutosha, miaka ya kutosha, takriban miaka 400 wapo katika mikono ya Farao. Muda ukafika wa kutoka kwenye mikono ya kifarao, na Mungu akasikia vilio vyao, akasikia sauti zao, akasikia maombi yao. Maandiko yanasema sauti za Wayahudi zikapaa mpaka mbinguni, na Bwana kaona maumivu yao, namna ambavyo Farao alikuwa akiwatesa na namna ambavyo alikuwa akiwahangaisha. Aliposikia sauti zao, Biblia inasema kwamba akamtumia Musa, akamwita Musa, akamwandaa tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Musa ambaye alikuwa ni mtu alikuwa anastahili kuuawa, maana kipindi kile watoto wa kiume wa Kiyahudi wote walistahili kutupwa katika mto Naili, wote walistahili kuangamia. Lakini kwa kuwa Musa aliandaliwa na Mungu kuweza kuwa ni mkombozi katika taifa la Waebrania waliokuwa wakiishi katika nchi ya Kimisri, Mungu akamwandaa katikati ya kutafutwa na jeshi la kifarao, lakini Musa alibaki akiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya kutafutwa na adui ili apate kuangamia, lakini Musa akabaki na mikono salama. Oh, saa ikafika alipokuwa ashakuwa mtu mzima, Bwana akamwita akamwambia, sasa nakutuma, maana kilichokufanya wewe uweze kuwa hai hata leo ni kwa sababu nilikuwa na jambo na wewe. Kilichosababisha uweze kuwa mzima hata leo ni kwa sababu nilikuwa na jambo na wewe, na hata leo nina jambo na wewe. Nataka uende mahali pale ukatimize mpango wangu wa kwenda kuliokoa taifa langu, kulitoa katika mikono ya kifarao. Maana Farao anajidai ya kwamba mpaka leo nimeweza kuwakamata watu wa Mungu. Mungu wao yuko wapi? Mungu wao yuko wapi? Lakini tangazo limetokea ya kwamba ni saa ya kuwaokoa kutoka katika mikono ya kifarao. Oh, Waebrania wote wanatoka, Israeli yote inatoka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anamwita Musa, Anamwambia sasa nakutuma uende kwa Farao. Musa akasema mimi ni nani? Nina elimu gani? Itifaki haiwezi kuniruhusu kwenda kwenye nyumba ya Farao na kumwambia maneno haya ya kwamba waache watu wa Bwana waende kumtumikia Bwana kwa amani. Oh, Mungu akamwambia ni mimi nikutumaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikutuma hakuna haja ya kuanza kuitafuta elimu yako. Hakuna haja ya kuanza kuangalia sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini alipendwa na Yesu. Alipotamani kumwona Yesu, akapanda juu ya mturu ili apate kumwona Bwana. Oh, walikuwepo maelfu ya watu walizunguka katika njia panda wakimwangalia Yesu, lakini mtu mmoja alipata neema ya kutembea na Yesu nyumbani kwake. Huyu si mwingine, alikuwa ni Zakayo, mtu mfupi. Haleluya. Zakayo akasema mimi ni nani mpaka leo nimetembelewa na Bwana mabwana kwenye nyumba yangu? Nataka nikwambie, saa ya Bwana kukutembelea inapofika, haijalishi una elimu gani, haijalishi una kabila gani, haijalishi ni sura gani, haijalishi umetoka kwenye nyumba ya waganga, lakini Mungu akitaka kukutembelea atakuja kama alivyo, atakuja kama alivyo. Hatatazama elimu yako, hatatazama umetoka kwenye nyumba ya waganga, lakini atasema mimi nimekupenda ili uwe mtumishi wangu. Haleluya. Oh, Musa akasema mimi ni nani mpaka niende kwa Farao? Ninaelewa nimekulia kwenye nyumba ya kifarao, ninazijua itifaki. Wale ambao wamezaliwa kwenye nyumba za wafalme, nyumba za wasomi wakubwa, kuna changamoto wanazipata. Kuna muda unatamani kukutana na baba yako, lakini itifaki haikuruhusu. Unanielewa? Baba anaweza kazunguka kutoka ziara, leo yuko Mwanza, kesho yuko Burundi, kesho kutwa yuko Marekani. Unatamani kukutana naye lakini haiwezekani kwa sababu itifaki haikuruhusu. Unanielewa? Esther ambaye mume wake alikuwa ni rais wa nchi, alitamani kumuona mume wake katika mji aliyoongoza Farao, ambaye alikuwa ni Hamani, amejipanga kuweza kuangamiza ndugu zake wa Kiyahudi, lakini kwa sababu wakati wa kukutana na mfalme ulikuwa hujafika, ikawa ni ngumu. Ikabidi Esther waambie waombaji ya kwamba tuingie kwenye maombi, maana nikimwendea mfalme kinyume na itifaki yangu, Farao atanikataa. Lakini Esther akasema, nikienda kwa Farao siwezi kusamehewa. Nitamwambia Farao, Farao atanikataa. Lakini Esther akasema, niache, niende kwa Farao, Farao atanikataa. Ili apate kunitumikia mimi. Haleluya. Hata tunapokwenda kuhubiri, sisi tunasimama nafasi ya watumwa wa Bwana. Tunatumwa na Mungu kumwambia shetani ya kwamba waachie watu wa Bwana. Na wewe leo unaijua shida yako inayokutesa, hiyo shida ni Farao wako. Iambie leo, nakwambia niachie niende kwa Bwana nipate kumtumikia Bwana. Haleluya. Usikae na tatizo ukasema ni la kwako. Usikae na magonjwa ukiamini ni ya kwako. Usikae na mapepo unaamini ni ya kwako. Hawa ni wakina Farao. Mungu anataka ukamtumikie, anataka utoke kwenye mikono ya utumwa uende ukatumike kwa viwango anavyovitaka yeye, na utakapokwenda kule kila kitu cha kwako utakwenda nacho. Oh, utakapookolewa hakuna kitakachobaki kwenye mitego tena ya wachawi. Ukiokoka hata ndama zako zitafunguliwa, hata biashara zako zitafunguliwa, hata ardhi yako itafunguliwa, hata ndoa yako itafunguliwa, hata uzao wako utafunguliwa. Yeye ni Bwana mabwana, anapokutembelea kila kitu cha kwako kinafunguliwa. Haleluya. Sikiliza, Mungu akamtumia Musa akafanya miujiza ya kutisha katika taifa la Kimisri. Lengo lake ni kwamba ila anapofanya ile miujiza, Farao Kuna magonjwa umeyaombea ili yakuachie, lakini bado yamekamata tu. Unanielewa? Kuna changamoto unaipitia, lakini bado inakung'ang'ania tu. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Hebu fanya hivi. Kuna muda unaanzisha hata biashara, lakini zinakufa kila wakati. Kuna vitu naviombea hata kwenye nyumba yako, lakini bado vinaendelea. Kuna muda vinanyamaza, lakini bado vinasuka. Kuna muda vinakaa kimya, lakini vinaibuka tena. Kuna watu umewapeleka kwenye maombi, yamkini ni watu ambao wako kinyume na wewe, na umetamka maneno ya rehema kwa ajili yao, ukamwambia Bwana, naomba ukutane na hawa watu, mbona wananionea, mbona wananitesa? Wamenyamaza kwa muda, lakini baadaye wanazuka tena kwa mara nyingine. Nataka nikwambie usikate tamaa. Maandiko yanasema limebaki pigo moja ambalo likishushwa hata adui yako atanyosha mikono. Oh. Kuna wakati wa Bwana utakuja. Kuna kipindi Mungu ananyamaza kama vile haoni shida yako. Kuna saa Mungu ananyamaza kama vile haoni mateso yako. Oh. Musa akafanya maajabu makubwa katika taifa la Kimisri. Sikiliza, aliita vyura wakatembea, lakini Farao akabaki na msimamo ule ule. Musa akaita akachawa, wakaingia kwenye nyumba ya Kimisri, lakini bado msimamo wa Farao ukabaki vile vile. Musa akaenda akabadilisha hata maji, vijito vya maji katika taifa la Misri vyote vikageuka kwa damu, lakini bado msimamo wa Farao ukawa ni ule ule tu. Nisikiza nikwambie, kuna kipindi Musa akasababisha giza kwa muda wa siku 3 ndani ya taifa la Misri. Hapo kidogo Farao akatikisika, akamwambia Musa inatosha. Lakini pamoja na kwamba alimwambia inatosha sana, mwambia ondoka na watu wako. Akaanza kumpa Musa masharti, mnaondoka hapa, lakini nendeni kama mlivyo, acheni mifugo yenu yote. Musa akasema, nilichoambiwa na Mungu, ninapotoka kwenye mikono ya utumwa, hata uchumi wangu utatoka. Haleluya! Ninapotoka kwenye mikono ya utumwa, hata ardhi yangu itatoka, hata uzao wangu utatoka. Akamwambia Bwana ameniambia sasa tunaondoka, tunaondoka na ng'ombe zetu, tunaondoka na kondoo zetu, tunaondoka na mali yetu, lakini pamoja na hayo kuna hata vitu vya Kimisri lazima tuvichote tuende navyo. Oh, Farao akasema, unanitania Musa, utaondoka na nini? Musa akasema, ikiwa ni Bwana ametupa kibali kuondoka kwenye mikono ya utumwa, hakuna azuiaye. Hebu sema hakuna azuiaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Farao akaanza kupata hasira, akasema, nimekuruhusu ondoke kama ulivyo wewe na watoto wako, lakini sitaki kuona mbuzi wanatoka, sitaki kuona ndama wanatoka, lakini wewe bado umekataa kunisikiliza. Sasa sitaki nikuone tena kwangu, ondoka moja kwa moja, na siku ukirudi tena hakika utakufa. Yaani Farao anampiga mkwala Musa, unanielewa? Anamwambia ukirudi tena kwangu utakufa. Musa akasema, umenena vema, maana sitarudi hapa tena. Musa anaelewa limebaki pigo moja ambalo Farao hatakubali kushuhudia sura ya Musa, wala Farao hatakuja kuona uso wa Musa tena, maana Musa atakuwa amekwisha kuvuka bahari ya Shamu. Oh. Musa akaondoka akaenda kuambia wana wa Israeli ya kwamba bado yule mfalme amekataa. Mungu akanena kwenye masikio ya Musa akamwambia, sikiliza nikwambie neno moja, waambie hao watu wasifadhaike, waambie hao watu wasiogope, maana nimetenda miujiza mingi, lakini bado Farao hataki kuelekea. Nami nimekuja na neno la matumaini kwako. Nataka nikwambie limebaki pigo moja ambalo nitakaporuhusu katika nchi ya Misri, Farao atawachia ninyi pamoja na mali zenu zote, atawachia ninyi pamoja na uzao wenu wote, atawachia ninyi pamoja na chochote mnachokimiliki. Leo Farao bado na nguvu, kwa sababu bado kuna pigo moja halichacha. Sikiliza, pigo liliposhuka mazingira yakabadilika katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa pigo moja la ajabu, maandalio makuu ya Pasaka.
Yakafanyika. Kumbe Mungu alifanya moyo Farao ili Pasaka ipate kuandaliwa. Pasaka kama ishara ya kuongoza mwanadamu, Pasaka kama ishara ya kuongoza mwanadamu. Mungu atamwambia Musa kwamba waambie hawa watu waandae kila mtu mwana-kondoo, watamchinja mwana-kondoo, halafu damu ya mwana-kondoo
Wataipaka kwenye miimo ya milango,
wataipaka kwenye miimo ya milango, na usiku wa manane na kwenda kumruhusu malaika mharibu atapita katika mji wa Kimisri. Kila mlango ambao utakuwa una alama ya damu, malaika mharibu ataingia ndani ya nyumba, atakwenda kumwangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa Kimisri, mzaliwa wa kwanza wa binadamu, mzaliwa wa kwanza wa wanyama, mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe chenye uhai atakwenda kuangamia katika nchi ya Kimisri, isipokuwa ndani ya taifa la Israeli, ndani ya Waebrania hakuna mzaliwa wa kwanza atakayeangamia. Kwa nini? Ndani ya watu waliokoka hakuna damu ya mzaliwa wa kwanza itakayomwagika. Kwa sababu gani? Yupo aliyemwaga damu ya mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya kanisa ambaye ni Yesu Kristo. Hapana haja ya mtu aliyeokoka kumwaga damu ya mzaliwa wa kwanza. Wewe sio malimbuko, malimbuko yako ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Oh, maandiko yanasema kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake tumepata kupona. Haleluya! Wakati Filipo amechukuliwa na Roho wa Bwana akapita maeneo ya Azoto akiwa na hubiri, Mungu akamwambia sogea karibu na gari. Aliposogea akamkuta jemedari mkubwa wa jeshi anasoma chuo cha nabii Isaya ya kwamba alichukuliwa kama kondoo achukuliwa anyolewayo manyoya, akachinjwa, akasulubiwa. Yule mtu anasoma ile maandiko lakini hakuelewa chochote, anajiuliza ni kitu gani. Mtumishi wa Bwana aliposogea
akamuuliza kwamba je, unachokisoma unakielewa? Akamwambia siwezi kuelewa kwa sababu hakuna anayenielekeza. Akasogea pale akaanza kumshuhudia, akamwambia unamwelewa huyu ambaye anazungumza katika chuo cha nabii Isaya? Akasema simfahamu. Ndipo akaanza kushuka na kufundisha habari za Yesu. Nabii Isaya aliandika mambo mengi kwa habari ya Yesu mwenyewe. Haleluya! Ni nabii ambaye alitoa unabii kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu na kwa habari ya kusulubishwa kwa Yesu. Nabii Isaya akaandika kwa habari ya Injili zitakazoandikwa. Kwa wakati Filipo akiwa mahali pale, akaanza kumwelezea, akaanza kumfundisha, akaanza kumwelekeza. Ndipo yule mtumishi, yule jemedari wa jeshi akaamua kuokoka saa ile ile, akatubu, akampa Yesu maisha. Halafu mbele yake kulikuwa na dimbwi la maji, akaenda akabatizwa muda ule ule. Sikiliza nikwambie, alisoma maneno ya chuo cha nabii Isaya ambayo alikwisha kutabiriwa na Isaya tangu nyakati zile. Isaya alitabiri kwa habari ya kuja kwa Yesu na namna ambavyo Yesu atakuja kuleta uponyaji katikati ya watu. Anaifahamu dunia jinsi ambavyo itakuwa imepigwa na magonjwa, itakuwa imepigwa na wachawi, jinsi ambavyo dunia itakuwa inahangaika na kuteseka. Lakini yupo mmoja ambaye amekwisha kufanyika kwa malimbuko katika ulimwengu, ili kila mtu atakayemwendea apate uponyaji. Sikiliza, Yesu Kristo ni malimbuko kwa habari ya maisha yako. Yesu ni malimbuko kwa habari ya magonjwa yako. Haleluya. Wanashangaa kuona umekaa, umeteseka, unahangaika, una mawazo mengi, hauna matumaini. Nataka nikwambie yupo aliyejitoa kafara kwa habari ya maisha yako. Yeye ni malimbuko kwa habari ya afya yako. Yeye ni malimbuko kwa habari ya uzima wako. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake wewe umepata kupona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maandiko yanaonyesha wazi namna ambavyo Musa alionyesha juhudi nyingi sana za kufanya miujiza ili Farao aogope, aweze kujua utisho wa Mungu wa Israeli. Lakini kwa kuwa Mungu alimpa kibali ili azidi kufanya miujiza zaidi ndani ya taifa la Israeli, maandiko yanasema moyo wa Farao ukazidi kuwa mgumu. Farao akazidi kuwa na msimamo pamoja na miujiza aliyofanya.
Giza lilipotanda kwenye uso wa dunia, Farao akasema inatosha Musa, hebu njoo wachukue. Lakini shida iliyokuwepo ni kwamba ruhusa ya Farao ilikuwa na masharti.
Haleluya. Wangapi wameokoka hapa? Unanielewa? Ukienda kwa Yesu, ukienda kwa Yesu na unapoiacha dunia, usianze kumpa Yesu masharti. Nimeokoka lakini kuna kimoja siwezi kuacha. Musa alibaki pale pale. Akasema kama hutaki kuturuhusu basi tukae hapa. Wakati pigo la mwisho litakapokuja lazima utaturuhusu tu. Tunapoondoka tunakwenda wote kama tulivyo. Huwezi ukasema unatuacha afu baadaye unatuambia tuache mali zetu hapa. Hapana. Hatuondoki bila vitu vyetu. Hatuondoki bila mali zetu. Lazima tuende na mali ili tujue jinsi ya kumtumikia Bwana. Amina. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kuna mmoja ameokoka lakini amepewa masharti. Amesema nimeokoka lakini kwa habari ya kuuza madawa kulevya sitaacha, nitabaki. Maana ndio mlango unaonipa kipato. Nimeokoka lakini ukahaba siwezi kuacha. Nimeokoka lakini ugoro siwezi kuacha. Nimeokoka lakini kuiba mifugo ya watu siwezi kuacha. Sikiliza, bado upo nyumbani kwa Farao. Leo mwambie sasa, nataka uniache niondoke mzima mzima kama nilivyo. Sitaki nibaki tena leo na makwazo yako ambayo unanipa. Ninaamini Bwana akiachilia pigo la mwisho unakwenda kuniruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akiachilia pigo la mwisho juu ya Farao, hakuna atakayebaki kwenye mikono ya Farao. Kila mtu ataondoka. Sikiliza, kila mtu ataondoka. Ule muda ulipofika, malaika wa muharibu akapita kwenye anga la Misri. Wazaliwa wa kwanza wote wakauawa. Wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama wote wakafariki. Farao anaamka alfajiri, anakuta Wamisri wameandamana, wamekwenda nyumbani kwake. Wanamwambia, mzee, unatutaka nini? Mbona unang'ang'ania hawa watu? Mpaka umeleta shida kwenye taifa letu. Ona sasa yaliyotupata. Giza limetanda kwenye uso wa dunia muda wa siku 3. Yaani kwenye mtaa wetu giza lipo, lakini mahali Waebrania wanaishi giza lipo. Kuna kipindi maji yote yaligeuka kuwa damu, tukakosa hata maji ya kunywa, mpaka maji yaliyoko kwenye bakuli yanageuka kuwa damu. Farao, unatutakia nini mfalme? Wache hao watu waondoke kwa amani. Hatuwataki kwenye nchi yetu, tunataka waondoke kama walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ilibidi wananchi waandamane, wamwambie mfalme ondoka. Waambie hao watu waondoke, wape ruhusa hao watu waondoke. Hao watu sio wa kuishi nao, hao watu ni wa kujitenga nao, maana tukizidi kuwang'ang'ania hao watu tutapata matatizo mengi zaidi ya haya. Wakati Wafilisti walipoiba sanduku la agano la Waisraeli, kilichowapata nafikiri wanafahamu. Sanduku la agano wamekwenda nalo, walipolibeba wakaanza kufurahi, wakaanza kupiga vigelegele, wanasema tumefanikiwa kumshinda Mungu wa Kiebrania, tumefanikiwa kumshinda Mungu wa Israeli. Leo tunatembea na sanduku lake hapa. Leo tunatembea na sanduku lake hapa. Na kwa kuwa wale watu hawajapatiwa na Mungu, basi itakuwa rahisi kuwakamata. Aha. Adui wakaanza kufurahi kwa sababu wamebeba sanduku la agano. Kumbe hawajui kama wamebeba kitu kisichofaa. Unaelewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wamebeba sanduku la agano, wanapita mitaa yote, wanaimba, wanashangilia nyimbo za kusifu miungu yao, nyimbo za kusifu matambiko yao. Wamebeba sanduku la agano. Mungu amenyamaza, anajifanya hawaoni, lakini kuna kitu alitaka wafundishe ya kwamba mmebeba moto kwenye vichwa vyenu. Walipofika wakaingia kwenye miungu ya Kidagoni, wakasimamisha sanduku la Bwana kwenye nyumba ya matambiko. Mida ya alfajiri ilipofika, miungu ya Kidagoni ikaanguka kifudifudi, ikaenda kusujudu mbele ya sanduku la Bwana. Wakaona haitoshi, wakaenda kainua ile miungu wakaisimamisha tena. Siku iliyofuata tena wakakuta imedondoka tena, muda huo huo imevunjika na viganja vya mikono.
Haitoshi,
Wakaamua kuihamisha ile sanduku la agano, wakalitoa nje. Baadaye.
Iliwekwa, wananchi wote wakapigwa majipu, wakaanza kuumwa.
Unaelewa eh?
Walipoumwa tu wakaandamana wote kwenda kwa mfalme, wakasema tunahitaji sanduku la agano, tunahitaji kitu cha Waebrania mlichokibeba mkakileta kwenye nchi yetu, kiondoweni, hatukitaki hapa. Wakakibeba wakapeleka mkoa mwingine. Wakati wakienda mkoa mwingine, wale wananchi wa ule mkoa nao pia wakaandamana, wakaenda mipakani, wakasema hatutaki kije kwetu, kirudi huko huko.
Aha.
Walipoona hiyo hali, ikabidi waanze kunyenyekea, wakaenda kwa Wayahudi na kuanza kuwauliza uliza,
Tunafanya fanyaje?
ili tuweze kurudisha sanduku la agano la hawa watu, maana hili sanduku halibebeki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hili sanduku halibebeki Bwana, tunafanyaje tupate kulirudisha? Mtu mmoja akamwambia, inabidi mwende na sadaka, mwende na ndama, mwende na ng'ombe, halafu mtakapofika mlitelekeza, halafu mkimbie. Wakafanya hivyo, ndio maana wakapata neema ya kupona tena. Asikiliza mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu amekuokoa sio kwa hasara
tena, alikutafuta kwa gharama kubwa sana. Haujaokolewa kwa hasara mpendwa, umetafutwa kwa gharama, gharama sio ya kawaida. Na kuna kitu Mungu anakitaka kwako, kuna kitu Mungu anakitaka kwako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anakitaka kwako mpaka leo. Lengo la Mungu kumwokoa mtu, anahitaji mtu afunguliwe, pamoja na urithi wa uzima wa milele ambao tutaupata. Lakini kabla ya yote, kabla ya kupokea ule uzima wa milele, kuna vitu ambavyo Mungu anataka uvipate hapa hapa baada ya kuokoka. Mungu anataka kama ni mgonjwa upate kupona, kama una vifungo vya mapepo ufunguliwe, kama umekamatwa na mizimu, mizimu ikuachie. Sikiliza, baada ya kuokoka umefanywa kuwa mali ya Bwana. Haleluya! Kuna mikono ya kifarao inakutesa maisha yako yote. Kuna mizimu ya kifarao inayotesa maisha yako, yamkini kila wakati hujui babu yako 55 alitamka maneno gani kwenye uzao wake. Mimi nafahamu haya mambo Bwana. Kuna mtu alikwenda kuloga, akaenda kwenye mto akatamka, akasema kizazi changu chote watakuwa ni waganga. Unanielewa? Kwa kuna mtu ambaye tunahangaika naye, kuna mapepo ya kiganga yanamtafuta, anatamani kuacha lakini bado anatafuta, bado anatafuta, hataki kumwachia. Shida ni nini? Ni kwa sababu mzee wa kwanza aliuza ukoo wake wote kwenye mapepo. Unanielewa? Kuna familia zimetolewa kafara, familia zimetolewa kafara kwamba uzao wangu wote watakutumikia wewe maisha yao yote, kama vile Mungu alivyochagua kabila la Daudi akasema ndani yake watanitumikia milele yote, ndani yake nitapata mbegu itakayokaa kwenye kiti cha enzi. Kwa hayo mambo aliyafanya. Hivyo hivyo hata shetani, kuna watu anawachagua toka kwenye tumbo, anasema huyu ni wa kwangu, nitamtumikisha maisha yake yote. Sikiliza nikwambie, haimaanishi ya kwamba mapepo yanapokuchagua ni kwamba wewe tayari ni wa kwenda jehanamu. Sikiliza, shetani amekuchagua, lakini Mungu naye amekuchagua tena kwa viwango vya kutosha, tena amekuchagua kwa gharama kubwa sana. Sikiliza nikwambie, nimeishi kwenye maisha ya mateso. Mwambie shetani, wewe ni Farao na kufahamu. Limebaki pigo moja, najua utaniacha tu. Lazima niende nikamtumikie Bwana, lazima nitoke kwenye mikono ya adui. Sitaki kufungwa tena, sitaki kuteswa tena. Yuko Mungu anayenipigania usiku na mchana. Tena Mungu alikupenda zaidi ya vile unavyowaza, akafa msalabani kwa ajili yake, akakubali kuteswa, akakubali kutukanwa. Hayo yote ni mapenzi makubwa kwako, ili wewe mtu wa Bwana upate kuwa salama. Gharama kubwa alitoa kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashindwa kujua kwamba, je, unaelewa kwa nini umeokoka? Na unazijua haki zako kama mtu uliyeokoka? Kuna watu wengi hawajui hata haki zao. Kuna watu hawajui haki zao. Israeli imeteswa na Farao miaka ya kutosha, kila wakati wanafyatua matofali, hakuna kulipwa. Wanajenga mapiramidi, hakuna kupewa mshahara. Mpaka saa ikafika wakasema mateso yamekuwa ni mengi. Mungu Akasikia sauti zao na kisha akashuka kuwaokoa. Lakini katikati ya safari ya kuokoa wale watu, shetani alizidi kusimama, akizidi kupinga ili wale watu wasiokolewe, akizidi kupinga ili wale watu wasifunguliwe. Kuokoka sio jambo jepesi. Ulipofanya maamuzi, sio kwamba shetani amekuacha tu kizembe. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya maamuzi ya kuokoka ni jambo la kwanza, lakini kumiliki ile hali ya wokovu ni jambo la pili. Jambo la pili, kuna mtu kwa macho yako ya kimwili unamwona ni mtakatifu, hana shida, lakini ndani ni mbwa mwitu wa ajabu, tena na meno 58. Sasa kuokoka ni jambo la kwanza, lakini kutekeleza na kukamata kile ambacho Bwana anataka ufanye ni jambo lingine. Maandiko yanasema kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Mwambie mwenzako sio mtu uliyeitwa tu. Mwambie kwa sauti, sio mtu uliyeitwa tu. Hebu changamka basi, nitie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Au nitoe dakika 2 za kulala kidogo. Haleluya. Kwa hiyo safari ya kumkomboa mtu ina gharama yake. Katikati ya safari ya Musa ya kuwakomboa Wayahudi alikutana vikwazo vingi sana. Kikwazo cha kwanza, wale wale ambao wanakwenda kukombolewa walimpinga. Alipowaita wazee wa Kiebrania akamwambia, Mungu amenituma kwenu. Wazee wakamkataa kwanza. Ilibidi Mungu ahusike ili wapate kumkubali. Lakini saa ikaendelea. Walipomkubali wakakusanya wananchi wote wa Kiebrania, wakapewa habari ya kwamba Mungu ametupenda, Mungu ametuita tutoke kwenye mikono ya utumwa. Lakini safari nyingine tena kupingwa ikawa ni safari ya Farao. Farao hataki kuachia, amewang'ang'ania. Mpendwa, ile dhambi hataki kukuachia. Yale matambiko sio rahisi ya kuachie. Ile mizimu sio jambo jepesi kuachie. Shetani atakung'ang'ania mpaka hatua ya mwisho. Kinachohitaji ni gharama ya kujitoa. Musa alifanya miujiza mingi ya kumtisha Farao, lakini Farao alibaki na msimamo ule ule. Akamwambia Musa, hawa watu siwaachi, ni wa kwangu, watabaki na mimi, watabaki na mimi. Musa akamwambia, anajua aliyenituma ni Mungu mwenyewe, lazima utawaacha hawa watu. Lakini bado Farao akazidi kusimama, akazidi kung'ang'ana, akazidi kung'ang'ana. Mapigo yote yamepita, wananchi wa Kimisri wakateseka kwa sababu ya misimamo ya watawala wa Kimisri. Hawataki kuachia Waebrania ili waende nyumbani kwao wakamtumikie Mungu wao. Mateso yakazidi kuongezeka kwao, Wamisri wakazidi kupigwa, mvua ya mawe inanyesha wanapigwa, vyura wanakuja wanapigwa, giza linatanda kwenye uso wa nchi ya Kimisri, wanapigwa tena mara nyingine. Lakini msimamo wa Farao ni ule ule, ya kwamba hao watu siwaachii, lazima nitawakamata mpaka hatua ya mwisho. Siku ilipofika, Musa akasema nimechoka, anaenda kumwambia Bwana. Mungu akamwambia usiogope, waambie hao watu wawe na amani, limebaki pigo moja nimeliacha. Hilo pigo nitakapolileta, hakika Farao atakwenda kuachia, hakika Farao atakwenda kuachia. Bwana Yesu asifiwe sana.